Hawapaswi na wenyewe kuchukuliwa hatua, kuandikiwa faini na wenyewe?
Kwa upande wa sheria hajafunguka moja kwa moja kujua ya mtu ambaye, na ndio maana kuna wenzetu hapa ambao kidogo wanapambana kwa ajili ya marekebisho ya sheria.
Ndio.
Kwa yule ambaye ni kundi la watembea kwa miguu, anapokuwa anavunja sheria, namna jinsi wanavyoweza kuchukulia hatua kama ulivyokwisha kusema awali, na hata ninapokuwa katika barabarani huko kwenye jamii, niko kawaida.
Kwenye misele yako.
Tunaona wanavunja sheria, na hata mara nyingine zaidi unaweza kumwambia kwamba subiri kwanza, kwa sababu taa zinawaka za highway, kwa maana kwamba magari ya highway yana flow, yanatembea, lakini taa ya tembea kwa miguu bado haijawaka. Tunapaswa kufanyaje? Tusubiri taa ya watembea kwa miguu iwake ndipo tuweze kuvuka. Unamkumbusha, unamwambia hivyo, lakini kwa sababu huwezi, hakuna muda anaweza kujua, mwingine anapuuzia, anaongea na simu huku anavuka, anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo hapo, ni kwamba utajikuta kwamba mtu anakuwa na mapuuza kupitiliza, yaani jamii ina mapuuza kupitiliza, kwa sababu kuna wanajua, si kwa kwamba wanajua, hawajui, lakini mapuuza yamechukua nafasi kubwa zaidi. Sasa kwetu sisi tunaweza kusema kwamba huyu mtu au huyu mwanajamii anayetumia barabara kuvuka, je, anahatarisha maisha yake? Alafu pia anatambua anachokifanya kwamba anakosea, au kwa sababu hajui kwamba anaweza kuchukulia hatua. Utakuta mwingine askari anavuta magari upande huu, lakini bado yeye atatamani avuke wakati askari anavuta magari, atatamani avuke kabla askari hajasimamisha magari. Tunaona kwamba wanakuwa wanajihatarisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Tunachotokea hapa ni kwamba jamii iweze kuwa na ufahamu, iweze kuwa na maarifa namna ya kutumia barabara katika kutembea ama katika kuvuka barabara.